Ligi daraja la kwanza ambako kuna mabadiliko yamefanyika katika kundi A la ligi daraja la kwanza. Bodi ya ligi imefanya mabadiliko hayo kwa raundi ya 13, na mabadiliko haya yamelenga hasa kuangalia namna ambavyo ligi inakwenda inamalizika, ligi daraja la kwanza, lakini pia kuangalia kama kuna namna yoyote ambayo watu wanaweza kutumia nafasi hiyo kuweza kupanga matokeo. Kwa hiyo kuna muda ambao zilikuwa zinacheza tofauti pia, sasa hivi imewekwa kwenda katika wakati mmoja. Mabadiliko hayo, michezo ya Januari 26 siku ya Ijumaa, mchezo utakaokutanisha Ashanti United na African Lyon utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru na mchezo huo utachezwa saa 10:30 jioni. Lakini mechi nyingine ni JKT Ruvu dhidi ya Friends Rangers ambao wenyewe utachezwa uwanja wa Mbweni, nao utachezwa saa 10:30. Lakini Mshikamano na Kiluvya wenyewe utachezwa saa 8, nao utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru. Lakini mchezo mwingine Mgambo Shooting na Mvuvumwa wao watacheza saa 10:30 jioni, wao watakuwa kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Kwa hiyo utaona mechi karibu zote zinachezwa saa 10:30 kwa maana ya muda mmoja. Kwa hiyo manake timu zote kwa wakati huo zitakuwa zipo uwanjani, kutofautisha ile huyu anacheza muda huu, huyu muda huu, manake kuna uwezekano mtu akatumia nafasi hiyo kuweza kupanga matokeo. Hilo ni katika ligi daraja la kwanza, mabadiliko hayo katika kundi A ambayo yamefanywa na bodi ya ligi kwa raundi ya 13 kwa mechi hizo za kundi A ligi daraja la kwanza. Ya wanawake, ligi ya wanawake ambayo kwa sasa inafahamika kama Serengeti Premier Light Women League, ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Premier League yenyewe itaanza Februari 24, ambako timu zote 8 zilizoingia hatua hii ya nane bora zitakuwa zinacheza mechi zao za ufunguzi. Na ligi hiyo inachezwa kwa mtindo wa nyumbani na ugenini. Manake tofauti na ile hatua iliyopita, hatua ya makundi kulikuwa kuna makundi mawili, moja lilikuwa Dar es Salaam kwa maana likitumia uwanja wa Karume na lingine lilikuwa Arusha likitumia uwanja wa General Tyre. Kwa hiyo sasa hivi nane bora ni nyumbani na ugenini. Sasa mechi za ufunguzi, Panama wao katika mechi yao ya ufunguzi watakuwa nyumbani uwanja wa Samora wakicheza dhidi ya Evergreen. Mechi nyingine ya ufunguzi itakuwa ni kati ya JKT ambao wao watacheza dhidi ya Alliance. Hapo maana yake JKT watakuwa nyumbani wakicheza uwanja wa Mbweni. Mechi nyingine ya ufunguzi Baba watakuwa wanacheza dhidi ya Mlandizi. Mechi hii itachezwa uwanja wa Jamhuri. Wakati Kigoma FC wao watakuwa nyumbani wakiwa wanacheza dhidi ya Simba uwanja wa Lake Tanganyika. Hizo ndo mechi za ufunguzi kwa ligi hiyo ya wanawake ambako itakuwa tarehe 24 ya mwezi wa pili. Maanake hapo utaona timu zote 8 zinacheza katika mechi hiyo ya ufunguzi. Ratiba hii hapa tutawapatia pia muweze kuona baada ya mechi hizo za ufunguzi mechi gani nyingine ambazo zitafuata. Na katika ufunguzi huo, mechi rasmi ya ufunguzi itakayotumika kama ndio kuzindua ama kufungua hatua hiyo ya nane bora itakuwa inachezwa pale Kigoma, Lake Tanganyika, mchezo ambao utawakutanisha Kigoma FC wakicheza dhidi ya Simba Queen. Maanake ni kwamba huo ndio mchezo wa ufunguzi. Lakini taarifa nyingine tutaendelea kuwapatia, lakini tunaangalia namna ambavyo mgeni rasmi katika mchezo huo wa ufunguzi, tunawasiliana na wizara ambayo inahusiana na masuala ya michezo kuweza kumpata waziri mwenye dhamana ya michezo. Maanake ni kwamba taratibu bado zinaendelea. Kwa hivyo tutaendelea kuwafahamisha kila ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na mchezo huo wa ufunguzi, lakini pamoja na mechi nyinginezo hizo za ufunguzi wa ligi ya wanawake ya Serengeti Premier Light. Taarifa nyingine inahusiana na mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Alhaji Ahmed Mgoi, ambaye ameteuliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Kuweza kuwa kamishna katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utachezwa pale Kenya ukiwakutanisha AFC Leopards ya Kenya dhidi ya timu ya Fosa Juniors ya Madagascar. Mchezo huo namba 13 utachezwa Kenya kati ya Februari 9, Februari 10 pamoja na Februari 11. Lakini mbali na Alhaji Mgoi, waamuzi wote wanatoka pale Somalia, ambako mwamuzi wa kati ni Abdulkadir Atan Omar, mwamuzi msaidizi namba 1 Ali Mohamed Mahad, wakati mwamuzi msaidizi namba 2 Ahmed Abdullah Farah na mwamuzi wa akiba ni Hassan Mohamed Hagan. Kwa hiyo watashirikiana kwa pamoja na kamishna wa mchezo huo. Lakini ikumbukwe kwamba hivi karibuni CAF walimteua Mgoi kuwa mmoja kati ya makamishna wa michezo mbalimbali ambayo inaandaliwa na CAF. Itakumbukwa kwamba mbali na Mgoi alikuwepo pia makamu wa rais wa TFF Michael Wambura, lakini pia walikuwepo wajumbe wawili wa kamati ya utendaji kwa upande wa wanawake, na mzungumzia Amina Karuma pamoja na Sara Chao. Kwa hivyo Mgoi yeye ndio tayari sasa mechi yake hiyo imeshatajwa na CAF, na ikumbukwe ni kwa msimu wa 2018 mpaka 2020 watakuwa ni makamishna wa mechi hizo mbalimbali ambazo zinaandaliwa na CAF. Lakini hii ni mwendelezo wa CAF kuweza kutuamini wa Tanzania. Itakumbukwa rais wa TFF ni mmoja kati ya wale ambao wanaunda kamati ya mashindano ya fainali za Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani, yani CHAN, ambazo zinaendelea pale Morocco. Na mara mbili sasa tayari amekwisha teuliwa kuwa kamishna wa mechi hizo za CHAN, mojawapo ikiwa ni mechi iliyowakutanisha wenyeji Morocco walicheza dhidi ya Mauritania, mechi ya ufunguzi. Lakini pia jana alikuwa kamishna kwenye mechi ambayo iliwakutanisha Namibia wakicheza dhidi ya Zambia katika mashindano hayo ya CHAN. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo CAF wanaendelea kutuamini kutokana na uwezo wa viongozi wetu ambao wanapata nafasi hizo. Lakini tukiachana na hilo, taarifa nyingine nayo inatoka huko huko CAF, na hii inahusiana na mfumo wa leseni za club, yani club licensing, ambapo shirikisho la mpira barani Afrika CAF limesema kwamba sasa litakuja kwa ajili ya kufanya ukaguzi hapa nchini Tanzania, moja kati ya nchi ambazo zinashiriki kwenye mashindano yake mbalimbali kwa upande wa clubs. Manake ni kwamba kikubwa wanachoangalia ni masuala ya miundombinu ambayo wameona kwamba ni moja kati ya sehemu zenye changamoto kubwa, na ambako kuna baadhi ya mechi za vilabu ambazo zinasimamiwa na CAF zinapokuwa zinachezwa, kumekuwa na taswira ambayo inaonyesha kwamba kidogo si nzuri. Kwa hivyo wanataka kuhakikisha kwamba kila ambaye anashiriki katika mashindano haya basi kwa upande wa miundombinu yuko vizuri. Kwa hiyo watakuja kwa ukaguzi wa viwanja hivyo vya mechi pamoja na viwanja vya ukaguzi. Baada ya taarifa hii ambayo wameileta sasa, kuna taarifa nyingine watatupatia ya kwamba lini hasa ambapo wanakuja. Kwa hiyo hii inaeleweka, club licensing kwa vilabu vyetu hasa hivi vinavyoshiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, hakika wanatakiwa kuhakikisha kwamba viwanja vya mazoezi pamoja na viwanja vyao vya mechi viko sawa sawa. Na CAF wamekuwa wazi ya kwamba kama viwanja havitakidhi mahitaji ya juu ya CAF, manake ni kwamba viwanja hivyo havitatumika kwa mechi hizo za.